Najua mhubiri unanifahamu. Amina. Sasa Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 31 mpaka mstari ule wa 38. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawahi. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemeje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mlioyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo. Haleluya makutano. Haleluya watu wa Mungu. Ujumbe wangu jioni ya leo, kaa katika neno likuweke huru. Kaa katika neno la Mungu ili likuweke huru. Kila mwanadamu aliye chini ya jua, roho yake imekaa kwenye maelekezo ya namna mbalimbali yanayoweza kumuongoza juu ya maisha yake. Yaani awe msomi hajasoma, awe tajiri awe masikini, wote lazima ile roho imekaa, ina maelekezo, ina mambo inayoyafuata. Haleluya. Hata kama kwa kabinti unaona kanatembea, kuna vitu kanafuata, kameweka mle moyoni. Hata kama amekutana na wale wavuta bangi ambao wameshindwa na kiuno kiko humu, kiuno kiko huku, wenyewe wanavaa suruali humu, wamempachika maneno, anatembea naye, ananipenda, amekaa naye, na yale maneno anakuwa anayafuatilia, anaenda, wanaelekezana. Unamkuta ametembea, amevaa suti nzuri, ana maneno yanayomwendesha. Yamkini anaweza kawa maneno ya mganga wa kienyeji. Tena ameshika hii dawa ya kuchimbia kona ile, asubuhi inabidi nisukutue, haya ndio natakiwa nitembee nayo. Na yule mganga alishamwambia, lakini hawatembei na yeye, ila maneno ya mganga amekaa moyoni mwake na ndio anayomwendesha kwenye maisha yake. Huyu mtu anapokuwa anatembea, ukimwangalia hivi kwenye dini anasali, na leo alikuwa kwenye dini yake, akitoka kwenye dini huyu yuko kutwanga dawa kwenye kinu. Ni maelekezo yale, sio hivi hivi, ile roho imeshika na inaendesha maisha ya roho ile mwanadamu. Ndani yake anadhani amekuwa salama. Yuko Yesu jioni ya leo, mtu wa Misungwi, ukikaa ndani ya neno la Baba wa Roho unawekwa huru Bwana. Ndani ya neno yake ndimo ulimo na uzima mwanadamu. Ili roho yako iwe na uzima, lazima jioni ya leo ukubali kutembea na neno la Mungu. Tunatembea kifua mbele na neno, hapana uchawi au uganga. Neno la Mungu ni Mungu ndani ya mwanadamu. Tunatembea na Mungu aliye hai, mwenye anga na mbingu anakaa moyoni. Ukitembea na huyo, hakuna cha chini wala masamba, hakuna cha mitego, njia panda za njia. Kuna wajinga fulani usiku tumelala, wenyewe wanachukua vichwa vya kuku na damu na miguu anaiacha hapo, kuku anaendaye kumpika, hapo anang'oga. Kipita hapa watu wavimbe miguu ili waende kwao wakawapelekea kuku zingine za kula. Aliye na neno halogeki. Natembea, hakuna cha miguu kuwasha miguu yako aliye hai. Ukikubali jioni ya leo kukaa kwenye neno lake, utakuwa salama roho na mwili. Bwana, tunatembea humo. Siku moja tukuta wajinga wameoga hapo hapo tu hapo hapo barabarani. Nikapigiwa simu, kuna watu wameoga hapa. Si tukayakusanya matakataka yao, choma moto. Yaani ukipita hivi hivi bila Mungu tayari umetoka na makaswende ya magonjwa. Hiyo waende. Siku moja nikapigiwa simu kule juu, kule juu kabisa, kule kwa mwalimu Baba Monica kule juu. Yaani wamepeleka na sahani. Sahani zile za udongo ambazo wewe unaweka kwenye kabati, wenyewe wameweka njia panda za barabara. Yaani wajinga zimefuse. Ufahamu wa Mungu haupo. Kukamata wanadamu waendeshwe na maneno yao ili wapeleke kuzimu. Waganga ukakala Ni kutubu na kuacha uganga. Acha kudanganya watu wa Mungu. Na wewe acha kudanganywa, njoo kwa muumbaji wako. Kila leo umebeba kakuku keupe, mara uje na masufuria mapya, hata masufuria hawanunuagi. Uniletee masufuria ya size ya debe moja, uniletee na lile lingine la nusu, kumbe ya kupikia, na mashuka mawili, kumbe ya kulalia. Ndio maisha mwanayo. Ukifika pale yeye anakupa maneno, mara usiku atasema tutaamka saa 6, yeye anaenda kukuosha mikosi. Nyie si wachawi tu wawangaji wewe wote na mganga na wewe. Kwa hiyo mnaenda saa 6 kama natibu Mungu amemwelekeza hivi. Mpaka watu walale, mnafanya mambo ya gizani, maana mko kwenye giza. Na unatoka hapa nachokuachia wewe ni maneno ndio tembee nayo. Yuko Yesu mtoa misingi, akiingia moyoni mwako, yeye ni mganga wetu Bwana. Hatuendi kwa waganga wa kienyeji, hatuchangi machale, tunalinda kushinda kwa dunia, tuko salama na mwili. Ukikubali neno leo utakuwa salama Bwana. Kwenye pochi wewe unafunga madawa baada ya kuweka hela. Kitembea hata kwenye kihoteli kunywa chai, baada wameweka na majani, yeye anaweka dawa hizo elekezwa na mganga, majani ya namba 2. Maana aliambiwa hata chai ukinywa unaweka, watakusagia tamavi ya nchiwa. Maana ni maunga unga tu, unayaelewa sasa. Umekaa kwenye maneno ya waganga wakati yuko Mungu aliye neno. Hapa mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Pasipo huyo neno hakuna ambacho kilifanyika. Mbingu na nchi alitamka kwa neno lake, akasema iwe nuru, ikawa. Akatenga nuru na giza, nuru akaita mchana na giza ikaitwa usiku. Hakuna mchawi atanguaye. Hilo ni agano la Mungu aliye hai. Wote tunatii, mchana tunalima, usiku tunalala, maana ni giza Bwana. Akafanya uumbaji milima na mabonde, hakuna anayeweza kubadilisha. Ndiyo ni neno jioni ya leo, yeye ni mwokozi wako. Akiingia moyoni mama, utakuwa salama Bwana. Utawekwa huru mbali na dhambi, mbali na udanganyifu wa waganga. Utavaa mahirizi uliyo nayo hayo mahirizi tunayochoma moto Bwana. Tunamvaa Yesu moyoni, tumeshaki negativu, hatutembei na ujinga, tunatembea na neno la uzima, ili tuwekwe huru mbali na dhambi, mbali na vifungo ya magonjwa Bwana. Yesu ni mtamu kushinda sega la asali. Kaa na neno la Mungu, tembea na maelekezo ya Mungu aliyokuumba, sio maelekezo ya waganga. Hawa ni wezi tu. Mwingine ameshikilia ufahamu wa uchawi, ashafundishwa kuroga. Unaona umeshika vitu vya maana, huo ni ujinga tu. Wewe usiku tumelala unapeperuka na nyungu, alafu kwenye milango ya watu ingia kwenye milango, kwenye kona anafanya hivi ili uende kwenye vitanda vya watu kuwakalia. Si ujinga ulioshika huo? Si bora leta mazembe yetu chome moto, ukaacha mauchawi ya nini sasa? Huo ni ujinga, alafu unasubiri usiku. Mambo ya giza tu. Kwenye dini unayo dini. Na leo aliwahi kwenye dini, anasali ibada ya kwanza ili aendelee tena kalewe, akasengenye usiku tena pepe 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 na manyungo. Maisha ya mpaka lini? Mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni pabaya tu, mwisho wake ni mauti. Ndugu yangu, yuko Yesu jioni ya leo awezaye kukuweka huru mbali na uchawi, mbali na mashamba, mbali na majini, mbali na uzinzi na uongo. Akiingia ndani ya moyo wako, yeye anakuweka huru Bwana. Yesu ni mwokozi wako kijana. Ukikataa Yesu utakwenda tu. Dhambi ni mauti. Inafyeka wanene na wembamba. Inafyeka hata wale wanaoongea kizungu. Nadhani yes that is yes yes no. Unadhani itakuokoa? Hata kama uwe na elimu za master za juu aje, bila kuwa na Yesu pole. Heri ungetubu leo. Hata kama una nyumba umeweka vigae unaona marumaru, haitakuokoa, watakuoka na humo humo. Tena jehanamu utakwenda. Hata kama unaimba tenzi za rohoni, wakati wewe mwenyewe ni wa mwilini, hata neno huna. Umejaa maneno na utesi. Pale jioni ya leo, heri ungetubu leo kwa Baba wa roho, ukalikubali neno moyoni, liendeshe maisha yako ukawa salama Bwana. Dini hiyo inakusaidia nini? Wengine wamesali jana, unakuta amekumbatia Biblia hivi na kava jeusi, unadhani ni mtumishi wa Mungu. Hapo hapo tena baadaye unamkuta tena anatwanga dawa. Ndio unashangaa sasa. Na Biblia ile jana ulikuwa unaenda nayo wapi? Haelewi matumizi ya Biblia. Anatwanga dawa. Mungu amesema haya ni miti ya nini? Ujinga umejaa, haelewi. Eti Mungu amemwagiza tumie miti. Ni Mungu yupo wakati mbingu na nchi alifanya kwa neno iwe ikawa. Akiingia moyoni, tukitamka pepo zinamwelewa, majini yanakimbia.
Fanya huduma. Pepo zikasema, yani kwa kweli mtumishi wa Bwana kuzimu pabaya mno. Kwa hiyo mnataka muende wapi sasa? Maana huko ndio kwenu nyinyi. Mwende ni kuzimu sasa hivi mwende. Hamna, tunaingia kwa watu hivi wakinywa soda sisi tunywake. Yaani watu wamebeba mapepo. Unadhani soda tunakunywa kumbe naonyesha mapepo. Yamekimbia kuzimu, yanaingia ndani ya mioyo yao, yanaanza kuendesha. Unajua kule mateso. Yaani tumekimbia tunaingia tu. Limoyo ambayo halina neno, yanakaa mapepo ya uchawi. Yanakaa mapepo ya uzinzi. Nina kiu ya soda, kumbe ni pepo ina kiu. Si nini roho? Yuko Yesu leo, akiingia moyoni mwako utakuwa salama Bwana. Akiingia moyoni unafunguliwa na kuwa huru, unatoka kwenye vifungo na mateso. Yesu anatuweka huru kweli kweli. Haleluya, haleluya. Kaa kwenye neno. Jioni ya leo kubali neno. Acha maneno uliyo nayo. Unatembea na maneno ya mizimu. Mara haya matendeo ya kina Goko na kina nani waliokufa tunatembea nao. Utakuwa salama hivi? Kwa maana unatembea na mauti, unatembea na mazambi, na haiwi dhambi moja, magoko nayo na mahusizi na mauongo na maulevi, utesi, loma loma. Maisha yako ndio hayo. Kusali unasali, lakini mtumwa wa dhambi, wala hujawa salama, na ndani ya moyo wako hata amani haipo. Kwanza unawaza hii sijui nimepona, nilipitia lile binti limejaa makalio, kumbe limejaa kwa sababu nimemeza yale si unayajua ya kumeza kama maharage kila siku. Yanajaa ma hips, alafu sasa hawavaagi nguo za ndani hivi, ukiliangalia uitamani. Hivi niko vizuri. Hapo imejaa kwa sababu ya mauzinzi yako. Kwa Yesu nawekwa huru. Hatutamani makalio, tunamtamani Yesu aliye hai. Anaondoa kiu Bwana, hautamani wala hauna uzinzi ndani yako, unawekwa huru. Yaani ukimkuta huyo ambaye amevaa nguo za kulalia au matepesha anafanya hivyo, unamhurumia. Yesu akiingia mwanzo, dada okoka, hujawa salama, huna Mungu sasa kijana, kwisha. Auntie. Sikia auntie. Yaani unadhani umeona nyama ya mbuzi iliyochomwa. Huna neno. Ulikuwa kwenye dini tu. Auntie, naomba kana mpaka kasimu. Na lenyewe ndio pepo na pepo wamekutana yenyewe yameshana mauzinzi. Mimi kaka basi kupe. Zizi umekutana nao. Alafu wakati mwingine mnasali wote dini moja. Unabeba na wanaume wa mwenzio, hata jirani yako, hata mtu unayefahamiana unakwapua mume wake ili mvunje mchi. Ndio maisha ulionayo. Maana huna taneno, umejaa dini tu, lakini malaya kutupa kahaba. Safi kabisa. Ninakupitia mengine anakukopa. Yuko Yesu leo, akiingia moyoni mwako utakuwa salama Bwana. Neno la Yesu linatuweka kuwa salama. Likiingia neno moyoni, inaondoa kiu ya uasherati. Unatoka kwenye kiu za uzinzi Bwana. Unaacha kuvuta masigara. Tena yameandikwa hatari kwa afya. Uone shetani hivyo kumfanya mjinga mtu. Anavuta masigara mpaka meno yameoza. Mpaka yeye mwenyewe ananuka, mpaka na nguo zake ananuka. Yaani anajiua mwenyewe taratibu. Mara magosho yale mengine ya kizee yale manini. Yapo na mengine ya kienyeji kabisa ya maukolo ukolo unakuta anasokota. Yaani ujinga umejaa. Yaani ukimwangafu ni kijana tu. Anasokota maukolo. Maisha hapa mpaka lini? Umekosa nini? Maana endeshwa na hayo. Mshaka ni mauti. Mshaka ni jehanamu. Yuko kumbe leo kwa pendo lake kuu unaitwa mtu wa Mungu. Toba geuka leo, aondoa kila ukoo, ukauzwa wa mwingine. Akiingia Yesu moyoni utabadilishwa leo. Bila Yesu hujawa salama. Yaani tukae nyumba, sijui unasema nyumba gani ya kifahari, bila Yesu zero nyekundu nne. Na jehanamu utaripoti tu. Nyumba haiyokoi, magari hayokoi, vitu havikokoi. Hata ungekuwa na hela na profesa wako, bila Yesu nakupa pole. Heri ungetubu leo, karudi kwa Baba wa Roho, aingie ndani ya moyo wako, akuweka huru leo. We mbali na uzinzi, mbali na matamaa. Yaani ni shida tu bila Mungu. Hata kwenye hii miji watu maugomvi ni mauzinzi tu. Kama mwanamke kameolewa, mapepo yamejaa uzinzi. Unataka ugeuze mwanaume mpaka mangapi? Hivyo umekuwa hata michembe anasema ni na wewe. Michembe imepanda bei saizi 1000 kitini. Yaani umeporomoka. Huko wanaume ana lingine. Mjomba shangazi anti, mauongo tu. Anaandika shangazi hawana. Unakuta wanapigana tu ni kutu. Wewe ya nani hii simu? Hii message imeingia ya nani?
Yaani maugomvi tu. Hakuna tamani kwa ajili ya mauzinzi wako. Yaani takulizika hamna, ana mme tena na mahawala. Jamani, umekuwa limbwala wapi wewe? Injili tunahubiri usikii. Hata uliziki umekuwa lifusi. Ya mwanaume hivyo hivyo. Ana mke, yaani anasoka na wanafunzi. Sikisi. Dada, hata mengine ni watoto wake kabisa, anaita dada. Mabinti okoka leo. Yuko Yesu aweze kusalimisha maisha yako. Bila kuwa na Yesu binti, utaingiliwa tu na jehanamu utaripoti, wala utakuwa salama. Usalama wa mwanadamu ni Mungu wa Baba wa Roho. Akija moyoni mwako utakuwa salama. Bwana anatuweka huru mbali na dhambi, tamaa zinaisha. Yaani ukiolewa unampenda mmoja tu, sio kama wewe hata kipita mtu umeshatamani. Yaani anataka kusanya wanaume hata saba mwenyewe. Ukaba huo mpaka lini? Haleluya, haleluya. Kaa kwenye neno, weko huru. Toka kwenye utumwa wa dhambi. Toka kwenye vifungo hivyo. Wale tukisema nimemwamini Yesu, ndani hauna neno, wewe mwongo. Wengi sasa wa tenzi za rohoni. Cheko tumaini sina ila damu ya Kristo. Kuningina ningina sauti yako sio wokovu. Kaa kwenye neno, acha dhambi. Wewe Mungu angalia hiyo chini yako. Hamna. Acha dhambi, acha umalaya, acha uhuni, acha uchawi ulionao. Wengine wana uchawi wa kuchukua vitu vya watu, ndio maisha alionayo. Alafu mwisho wake ni pabaya tu. Utaishia wapi ndugu yangu? Bora ungerudi kwa Mungu jioni ya leo. Bora ungetubu mama, ukaacha uovu ulionao, ungegeuka jioni leo. Yuko Mwokozi wako Yesu Kristo. Alienda msalabani akasema amekwisha, ili mwanadamu aokolewe. Hawako huru mbali na dhambi, mbali na masamba na mizimu. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo, wala hatuendi kuomba kwenye makaburi kama wewe. Wakisema wanajenga mashigo, kuna ibada pale. Iliganga kama nimeambia wekeni mavi ya ng'ombe, wanakubali kila kitu. Babu, tupe ng'ombe. Yaani maujinga manene. Mtu aliyekufa eti awape ng'ombe. Una akili kweli wewe? Si umeibiwa kabisa. Tena umerogwa vibaya. Ila kusali anasali. Alafu tena siku nyingine yuko kwenye kaburi kuomba. Eti maisha yake yafanikishwe na mtu aliyekufa. Wakati neno inasema aliyekufa hana uhusiano na aliye hai. Anaenda kwa mganga anaambiwa, unajua babu yako ndiye anakusumbua, ununue tendere na manini nini. Sawa mganga. Sawa lolo baba. Wanaita baba. Hata kama ingekuwa mzee. Nilikuwa namshuhudia mganga mmoja akasema, yani tunaheshimiwa sisi mchungaji. Yaani mzee akifika kwangu anasema baba nalinza lolo. Yaani imekuwa kama yenyewe mzee wakati kwa kijana. Hiyo nilikuwa namshuhudia alikuwa mganga kijana, akasema wazee wananipiga magoti. Wamemweka Mungu wanadamu. Wakati aliyoumba yupo. Yuko Yesu jioni leo, akiingia moyoni mwako hautaabudu wanadamu. Yeye atatengeneza maisha yako, atakutana na haja ya moyo. Yeye ni ngome imara Bwana. Kwa wale waliomkimbilia wanakaa salama, roho na mwili kwa Yesu Bwana. Tuko salama kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Injili ya Yohana 8:31. Yesu alikuwa anahojiana na wanadamu. Wayahudi wale anawauliza, nyinyi mkitaka muwe salama, kaeni kwenye neno langu. Tena mtakuwa wanafunzi wangu. Watu wamekataa kukaa kwenye neno, wamekaa kwenye dini. Kwenye maneno ya waganga, ya mizimu, maneno ya dini. Saliki hivi dini imemwelekeza hata neno halipo hiyo. Mimi nilivalishwa kwenye dini moja, wamevalisha ushanga, wanasema sali mara 50. Yaani maelekezo ya kijinga tu. Unasali mara 50 unaenda kusengenya tena. Unasali mara 50 tena unaenda kuzini. Unakahawaya tena. Anatoka kusali amevaa na huo ushanga, anaenda nao mpaka kilabuni. Sasa huko unasali nini sasa? Tena naambiwa aketi ka Yesu. Haka Yesu gani akakuzuia kulewa? Hakazuii dhambi. Yesu hatumvai shingoni, tunamvaa moyoni. Huyo sio Yesu. Na mneno aliye hai milele, aliyeshinda kifo na mauti, yu hai mwana wa Mungu aliye hai. Ukimwamini jioni ya leo, hatakaa ndani ya moyo wako Bwana. Hakika moyo na atawala maisha yako, hatakuwa mfalme wako, hatakuwa mwamuzi wako. Tunaongozwa naye usiku na mchana. Ukienda kuomba sema Baba, niko hapa. Yesu shuka leo. Hapo wanashangaa wenye hivi wanafanyaje mabobobo yao hayo? Yaani malokole. Bobo bobo bobo. Makanisa yao haya. Sijui manini yana mabobobo ya tuyajui. Sijui mapepo.
Mashikolo kwako hizo tunanena na Baba wa roho. Na hiyo lugha ni ya kimbingu. Ulimwengu haumtambui roho wa Mungu kwa sababu umemkataa. Ndio maana unatambua mauongo ya waganga. Ndio maana unatambua masamba na mizimu kwa sababu umeyakubali moyoni. Ukimkubali Yesu utajua lugha za mbinguni, atashuka Roho Mungu aliye hai kukaa ndani ya moyo wako Bwana. Kwake tunanena kwa lugha. Ukitoka hapo kamoyo kamefurahi, yaani unajisikia raha ya kimbingu. Watu siona wanatembea wana misiba kwenye mioyo, hamna raha kwa wabaya. Wewe mchawi, umeshatoa mtoto wako sadaka, utakuwa na raha? Umeolewa una mahawala saba, una raha gani? Kwanza naongea na Kasimu ni kama limwizi fulani, si hata nisikia sasa tuchati tu. Yaani kwa kweli shida. Simu yake mwenyewe asiguse na huyu asiguse. Yaani wanaishi kama kituo cha polisi nani? Usiguse ya kwangu. Tusifuatiliane. Mmekaa kituoni, mmekuwa panya na paka, mnaishia wapi? Usiguse. Anajitumia ya watu chati tu. Anajua yupo mwanaume sasa wanatuma nini? Ndio uzinzi wako ulionao. Usiguse simu yangu, yaani mimi nashika kwako. Kama moja shika ya kwako tusifuatiliane. Eti wanaambizana mume na mke hivi. Nyie si mapepo yamepanda. Kwa Yesu tuko mwili mmoja. Tuna nia moja. Yuko Yesu akiingia moyoni mwako atatengeneza ndoa yako, utageuzwa Bwana. Akiingia moyoni tunakuwa salama, unaacha mahawala, unakuwa naye mmoja Bwana, tena unaridhika na kumpenda. Yaani watu wanakaa wawili hawapendani. Yaani kabisa hata kija mume ni kama yani nimekuja sijui kibatari gani hicho. Kama anasuka au anateta watu amekataa. Hodi. Yaani wamekaa kama kituo cha polisi. Ndio maisha ulio nayo. Kwa sababu huna neno. Kwa Yesu ni amani. Yeye ni mfalme wa amani. Yeye ni Bwana wa ndoa njema Bwana. Anaweka moyo kusamehe. Hatushikili mabaya. Tunaushinda ubaya kwa wema. Ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunakuwa salama, akili ya kimbingu inaingia ndani. Sio kama ulivyo hivyo. Kabinti tu kanakusanywa mavulana mangapi? Niseme naye na huyu labda atanijaribu huyu. Umekuwa ni gari bovu eti. Na ili kujaribu na ili kujaribu. Si ni gari iko garage. Utapona wapi? Si ni danger hizo. Njoo kwa Yesu binti. Pokea neno Yesu akuokoe. Pokea neno binti uponywe. Hautakuwa salama ukiwa nje ya neno. Heri jioni ya leo ubadilike, umpokee Yesu aliye hai. Hakuweka huru Bwana. Anasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Yaani tunawekwa huru. Na hata kama naongea toka moyoni, hamna nini? Kona kona. Yaani watu wanaishi mume na mke ndani ziko hivi. Shetani sawa bomoa. Ndio maisha ulio nayo. Hata kama unaloga, ukiambiwa mchawi hamna misiroga. Yaani mauchanja ujanja kujifanya uko mjanja. Iko mbele zako. Kwa mwenye roho hamna ujanja. Unaweza kufanya ujanja kwa mke wako. Unaweza kufanya ujanja kwa mume wako. Unaweza ukajifanyisha kana kwamba hujabeba uchawi uko unaloga kwa wanadamu, hata kwa majirani. Unaenda mwenyewe kama unawasaidia kupepeta mpunga, kumbe ndio umeenda kuwabebea mpunga. Hao ni wanadamu hawakuoni. Yuko mwenyewe aliye hai. Kila mwanadamu atasimama mbele zake akiwa amebeba furushi lake. Heri ungetubu leo, ungetua mzigo ulio nao, ila furushi ulio nao litue kwa Yesu jioni ya leo. Haona sirini ndugu yangu, iko wakati wa kisulisuli, wakati wa kutisha. Kila mwanadamu atarudi kwa mwenye roho, tena akiwa na furushi lake na matendo yake. Wala hapa hamna kujificha. Saa hizo huwezi ukawa nao saba, wote wanakutongoza, mnajificha kwenye maminya na kuchati, wasikuone, wasinione, ukajifanya mjanja. Majirani zako unawaloga kila leo, wanashinda kwa waganga na kumeza mavidonge, kumbe wewe ndio unayewaloga, hawakuoni wao. Yuko mwenye roho anayeona. Hautajificha kwa huyo. Heri leo ungetubu, ngeacha uchawi ulio nao, funua uovu ulio nao, leta matumbwi ya chome leo ili salimisha maisha yako. Una majini, funua majini, ili jina tukilitaja majini yanayo tunalinda wewe mwana wa Mungu, umekuja kutuangamiza, yanapiga kelele ili yakuachie wewe usalimike, uwekwe huru. Haya majini ni mzigo, wa umalaya ni mzigo, umeelemewa na umekuwa mtumwa, unaenda kuzini, upende usipende. Nimwambia binti mmoja, Na alikuwa anasali dini ziwe za kilokole, iwe dini unayoijua, zote ni dini tu. Baada ya kumaliza kumwambia sasa mchungaji, nilivyokuwa nafika hapa nilikuwa kama nimejitwisha gunia la kokoto, na ndio maisha yangu kila siku. Na kanasoma sekondari kipindi hicho anasoma. Akiondoka nyumbani amebeba begi, sio daftari, amebeba nguo. Anasema nimkute mwenye kitambi, nimkute mrefu, mzee mwenye mvi, aliyefuga ndevu hapa, yeyote kinisemesha sawa. Nikimalizana naye anaoga, anajipulizia tena, anaenda kutafuta mwingine. Anasema siwezi nikakaa. Na alikuwa sirudi nyumbani, akiondoka atakuwa haonekani. Na anasali dini anayo kama wewe, na ile nguvu inamwendesha, hana uwezo kuikataa, maana ni nguvu ndani. Yuko mwanaume mmoja tu ana uwezo wa ajabu, ana mamlaka ya ajabu. Akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anamfungua na kumweka huru kutoka kwenye nguvu za giza, kwenye nguvu za uzinzi, kwenye uchawi na uganga, kwenye masamba na majini. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, yeye ni komesha Bwana. Yule binti akasema nimekuwa mwepesi. Kumbe wengine wanakuwa hivi. Yaani leo mimi kuwa mwepesi hivi. Watu wamejitwisha mizigo, siona wanacheka. Hata amani hamna. Hebu niambie, unabebwa hivi, una amani gani? Kwanza unajua nimemalizwa. Yaani wewe mwenyewe unajua. Madamu unayochanganya unajua kabisa siko salama. Kwa hiyo mle ndani kuna hukumu ya amani haipo. Akikaa hata kwenye kajumba kama amekaa kwa mwanaume kama amekaa mpangaji. Unajua mpangaji anakaa mguu pani. Maana anajua akija mwenye nyumba hujalipa kodi ataniambia ondoka. Mazambi jamani anawatesa. Ya kama mguu pani kama denja amekeshea. Akosee kidogo, aongee vibaya, yani uko tayari kwenda. Ndio maisha ulionayo. Kwa sababu umekosa Yesu. Ndani hamna amani. Umejaa maneno ya mahawara. Ndio maisha ulionayo. Yuko Yesu. Akiingia moyoni mwako ataondoa hayo Bwana. Hautaishi kama denja. Kwa Yesu tunawekwa huru. Tena na kwa huru kweli kweli Bwana. Haleluya, haleluya. Ni kuchukua hatua mtu wa Misungwi, kuokoka. Aingie Yesu moyoni. Ndio usalama wa maisha yako. Ndio usalama wa hiyo roho. Uambatane na neno, wala sio maneno, wala sio dini. Dini yoyote imesajiliwa wizarani, wala haijabeba wokovu kwa mwanadamu. Yuko mmoja tu aliyesema amekwisha. Wamama waokolewe, vijana waokolewe, wababa waokolewe, wazee na mabinti watoke kwenye nguvu ya dhambi ili wawekwe huru. Akiingia huyo mwanaume ni vunja vunja dhambi na kuzisaga saga, unawekwa huru. Simama kwa miguu yako. Naamini Baba amesema na wewe, na ndiye Baba wa hiyo roho. Hitaji.